Karibuni tena wapenzi watazamaji na wasikilizaji wa chaneli hii ya Bible Truth Prophecy Ministers. Siku nyingine tena muumbaji wetu ametupatia tuweze kutafakari, tuweze kujiandaa kwa ajili ya ujio wa Yesu ambao hauchukui muda mrefu, na tutakuwa na tafakari nyingine leo ambayo itatusogeza karibu na msalaba wa Mwokozi, lakini zaidi tukiendelea kuamshana na kutiana joto kusudi tuweze kujiandaa kwa ajili ya ujio wa Yesu ambao hauchukui muda mrefu. Hiyo ndio ajenda yetu kubwa sana ya kurusha haya masomo. Ajenda yetu kubwa ni kuwatia moyo watu, lakini pia ni kuwasogeza watu kwa Kristo na kuandaa watu kwa ajili ya ujio wa Yesu ambao hauchukui muda mrefu. Na kabla ya kuanza somo letu, ningelipenda tusome nukuu moja kutoka kitabu cha PK ukurasa wa 278. Na nabii wa Mungu anasema hivi: tunasimama mlangoni mwa hatari ya vizazi vyote. Kwa mfuatano wa haraka, hukumu za Mungu zinakuja moja baada nyingine: moto na mafuriko na tetemeko la nchi, pamoja na vita na umwagaji wa damu. Hatupasi kushangazwa wakati huu na matukio makuu na ya kukata maneno. Maana malaika wa rehema hawezi kuendelea kwa muda mwingi zaidi kuwakinga wale wasiotaka kutubu. Nabii wa Mungu anasema kwamba tunasimama mlangoni mwa hatari ya vizazi vyote. Hatari iko na tuzunguka kila kona. Toka alipoumba Mungu mbingu na nchi, sisi wanadamu wa karne 21 ndiyo tunaosimama mbele ya hatari ya vizazi vyote, na matukio ambayo yanadhihirisha kufungwa kwa mlango wa rehema yanafunguka mbele yetu, na sisi ndiyo wenye wajibu wa kuonya watu kuhusiana na hatari zinazokuja katika ulimwengu huu. Na kabla ya kuanza somo hili mpendwa, tuweze kuchukua nafasi tuweze kuomba. Basi tuweze kuomba mpendwa. Baba yetu na muumbaji wetu unayeketi mahali pa juu mbinguni, tunakushukuru sana kwa zawadi ya uhai ambayo umetupatia tena siku ya leo. Tunashukuru kwa sababu mtazamaji na msikilizaji tena amepata nafasi ya kusikiliza maneno haya ya uzima. Yehova, tunachokiomba ni kwamba tukaweze kupata usadikisho kutoka kwa Yesu pekee. Yesu ajuye kufundisha akatufundishe. Yesu ajuye kuokoa akatuokoe, na Yesu awezaye kusamehe dhambi akasamehe dhambi za kila mmoja wetu, na tukaandaliwe kwa ajili ya ujio wa Yesu ambao hauchukui muda mrefu. Ni imani yetu ya kwamba utaambatana na sisi mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki, ni kupitia Kristo Yesu, amina. Asante wapendwa, leo tunahitaji tutafakari somo moja kuhusiana na habari ya kupatwa kwa jua ambako kutatokea Aprili mwezi wa 4. Kumekuwa na mawazo mengi, watu wamezungumza mengi kuhusiana na habari ya kupatwa kwa jua mapema kabisa mwezi wa 4, Aprili 8.
Eclipse is taking will literally cross over the city of Jonah, Texas, several cities and towns named Nineveh, and not only that, it will cross over where the Ark is in Williamstown, Kentucky.
This eclipse has got a lot of people talking for one really big reason, and it's this. The pathway. Do you realise how many Nineveh places are on the map in America?
There was ever a sign that God was telling us to repent, it's this. I hope you're paying attention. Have you guys heard about this eclipse that's happening on April 8th? It's a total solar eclipse that's going across the entire United States of America. Just so happens to be passing through 8 cities named.
Wengi wamekuwa wakisema ya kwamba huu ndio utakuwa ni mwisho wa dunia, na wengine wamesema kwamba hii ni dalili ya unyakuo, kwamba Mungu yuko karibu kunyakua kanisa lake, na wengine wanasema kwamba hizi ni ishara na dalili za ujio wa Yesu.
Sababu katika maandiko matakatifu ishara hizi zimesemwa wazi kwamba kabla Yesu hajaja katika ulimwengu huu angetanguliwa na ishara ambazo zitadhihirisha kwamba mlango wa rehema kwa ulimwengu huu unakwenda kukoma. Kwa hiyo kumekuwa na mawazo mengi. Leo na sisi twende tukajifunze, tuone ya kwamba kipi kiko nyuma ya hiki kinachoitwa kupatwa kwa jua katika Aprili 8. Tunatambua ya kuwa kupatwa kwa jua katika Aprili 8 kutatokea sana sana katika maeneo ya North America, Amerika ya Kaskazini, na inasadikika kwamba kupatwa kwa jua huku kutatokea katika miji 8 inayotengeneza jina la Nineveh au Ninawi. Sasa watu wamekuwa na speculation ya kwamba kwa sababu Yona aliwahi kutumwa kwenda kuhubiri Ninawi, na wakati Yona anakwenda kuhubiri Ninawi kulikuwa pia na kupatwa kwa jua. Kwa hiyo watu wamekuwa wakilinka ya matukio ya kwamba kwa sababu hayo maeneo ambayo yanaunda Nineveh ambayo ni miji 8 inayopatikana Amerika, inayoitwa kwa jina la Nineveh, watu wamekuwa wakiwa na speculation ya kwamba kuna uwezekano ya hii miji kama haitaonywa kama Yona alivyoonya inaweza ikaangamia. Sasa leo twende tukatazame kipi ukweli wa haya mambo. Mungu wetu aweze kutuongoza na kutusaidia sana tunapotembea katika somo hili, tuweze kuelewa nini kiko nyuma ya hii eclipse itakayotokea Aprili 8. Mungu wetu wa mbinguni anahitaji tupeleke moja kwa moja kitabu cha Yona 1 mstari wa kwanza mpaka wa tatu, na hii nitaisoma wapendwa kwa lugha ya Kiingereza, na itakuwa ni fungu moja tu ambalo nitalisoma kwa lugha ya Kiingereza, lakini pia ninaweza pia nikalisoma kwa lugha ya Kiswahili tuweze kuconnect haya matukio na tuweze kuona kipi kiko nyuma na hii tukio la kupatwa kwa jua katika mwezi huu wa 4 Aprili 8. Sema hivi: Now the word of the Lord came to Jonah, the son of Amittai, saying, Arise, go to Nineveh, that great city, and cry out against it, for their wickedness has come up before me. But Jonah arose to flee to Tarshish from the presence of the Lord. He went down to Joppa, and he found a ship going to Tarshish. So he paid the fare, and he went down into it to go with them to Tarshish from the presence of the Lord. Kwa hiyo Jona alitumwa aende Ninawi ambao ndo Nineveh. Yona akakimbilia Tarshishi. Na nisome pia kwa lugha ya Kiswahili hapa ili kusudi tuweze kuconnect matukio haya watu wa Mungu, na tujue kipi kiko nyuma na watu kipi ambacho wanakikisia kisia kuhusiana na habari ya hili tukio kubwa ambalo linakwenda kutokea katika Aprili 8. Sikiliza anavyozungumza kitabu cha Yona 1 mstari wa kwanza mpaka wa tatu, nasema: basi neno la Bwana lilimjia Yona mwana wa Amitai kusema, ondoka uende Ninawi, mji ule mkubwa, ukapige kelele juu yake, kwa maana uovu wao umepanda juu mbele zangu. Lakini Yona akaondoka akimbilia Tarshishi apate kujiepusha na uso wa Bwana. Akatelemka hata Jaffa, akaona merikebu inayokwenda Tarshishi. Basi akatoa nauli akapanda merikebuni aende pamoja nao Tarshishi, ajiepushe na uso wa Bwana. Kumbe Jona alikimbilia Tarshishi, ilitakiwa aende Ninawi, Ilitakiwa aende Nineveh. Na tukio hili watu wamelinki ya kwamba kwa sababu pia kutakuwa na kupatwa kwa jua, na tukio hili linakwenda moja kwa moja kwenye miji 8 ambayo inatengeneza jina la Nineveh kule USA. Sasa watu wamekuwa wakiuliza maswali mengi. Leo Tunakwenda kuona kipi kiko nyuma ya hili tukio kubwa ambalo linakwenda kutokea Aprili 8. Mungu wetu wa mbinguni aweze kutuongoza sana, tuweze kutembea moja kwa moja, tuone kipi kiko nyuma ya hili tukio, na Yesu aweze kuambatana na sisi mwanzo hadi mwisho. Mpendwa, endelea kuomba kimoyomoyo tuweze kupata uvuvio wa Roho Mtakatifu kuweza kulichambua hili tukio na tuone kipi kiko nyuma ambacho chaweza kusaidia katika hali zetu za kiroho, chaweza kusogeza kwa Kristo na chaweza mpendwa kutia imani yetu na kuiamini Biblia kwamba Biblia haikosei na Biblia ni kitabu ambacho kimetabiriwa, ni kitabu ambacho kimeandikwa na uko utabiri mwingi ambao siku sio nyingi unakwenda kutimia na kuandaa watu kwa ajili ya ujio wa Kristo. Asante sana mpendwa. Yesu aliwahi kuzungumza kitu kimoja kwenye kile kitabu cha Mathayo 12:38 mpaka 40, na ile Luka 21:25, lakini pia utabiri mkubwa kabisa wa Yoeli 2:28 mpaka 32 unaweza kutuongoza leo kuweza kuchambua kipi kiko nyuma ya hili tukio kubwa. Lakini twende moja kwa moja kitabu kile cha Mathayo mpendwa, kitabu cha Mathayo 12 12, Mathayo 12, moja kwa moja twende Mathayo 12, kimbia mpendwa haraka, 38 mpaka 40, na maandiko nasema kama ifuatavyo. Hapo baadhi ya waandishi na Mafarisayo wakamjibu wakisema, Mwalimu, twataka kuona ishara kwako. Akajibu akawaambia, kizazi kibaya na cha zinaa chatafuta ishara, wala hakitapata ishara ila ishara ya nabii Yona. Naona? Kwa hiyo watu wengi wamekuja kugota kwenye hili fungu ya kwamba katika wakati wa mwisho, katika kizazi hiki ni kweli ni kizazi kiovu, ya kwamba ulimwengu unataka ishara. Yesu aliwaambia kwamba hatotoa ishara zaidi ya ishara ya Yona. Na Yona alikuwa ndani ya tumbo la samaki siku tatu. Na Yesu alizungumza nini kuhusu habari ya ishara ya Yona? Twende, endelea kitabu kile, hiki kitabu cha Mathayo 12 mstari ule wa 40 anasema kwamba kwani kama vile Yona alivyokuwa siku tatu mchana na usiku katika tumbo la nyangumi, hivyo ndivyo mwana wa Adamu atakavyokuwa siku tatu mchana na usiku katika moyo wa nchi. Kumbe kuhusu habari ya ishara leo kuna kuzungumza mwana wa Adamu haikuwa wala ishara ya hiki ambacho tunakiona kitakachotokea Nineveh, USA Aprili 8. Kumbe ilikuwa ni ishara ya kifo cha Yesu, ambapo Yesu angelikuwa ndani ya tumbo la nchi kwa siku tatu. Na kweli Kristo alikufa, alisulubiwa ile Ijumaa, na akazikwa ile Ijumaa, siku ya kwanza, siku ya pili Jumamosi, alikuwa kaburini, na siku ya tatu, siku ya kwanza ya juma alfajiri akawa amefufuka, siku tatu ndani ya tumbo la samaki kama Yona, lakini Kristo alikuwa ndani ya tumbo la nchi. Ndiyo ilikuwa ni ishara ambayo Mwokozi wa ulimwengu alizungumza. Sasa ili tukio ambalo watu wamekuwa kilinki lina maana gani? Je, kwenye Biblia kuna chochote kimeweza kuzungumzwa? Kama sio kwenye Biblia, je, kuna tabiri mbalimbali kwenye roho ya unabii imezungumza tukio hili? Leo mpendwa, usiweze kukosa. Muumbaji wetu anahitaji atufundishe na tuweze kuiamini Biblia kwamba Biblia ni kweli na amini. Asante sana. Mwokozi wa ulimwengu pia aliwahi kutoa ishara ya kwamba wakati atakapokuwa na karibia kurejea, kungelikuwa na matukio ngaa ambayo yangelitangulia ujio wake, matukio ambayo yangelitokea wakati Yesu alikuwa karibu kurejea kabisa katika ulimwengu huu na kuwatoa watoto wake kwenda tena nyumbani mbinguni. Kwa hiyo kitabu cha Luka 21 kuanzia mstari wa 25 kina maandiko ambayo Mwokozi aliwahi kuyazungumza ya kwamba kabla Yesu hajakaribia kuja tena ulimwenguni na kuwatoa watakatifu wake, kungelitangulia na ishara katika mwezi, ishara katika jua na ishara katika nchi. Na hizo ishara zingeliwaonya watu ya kwamba Yesu alikuwa anarejea tena mara ya pili.
Na kwa hiyo watu wangelipaswa kujiandaa sana kwa kukesha na kuomba wakimsubiri Mwokozi wa ulimwengu. Lakini pia wateule wangelipaswa kuhubiri injili hii mpaka miisho ya ulimwengu na kuwaonya watu juu ya hatari ambayo ilikuwa inaujia huu ulimwengu, hatari ya watu ambao watakuwa hawajajiandaa wangelipokea mapigo saba ya mwisho na kifo cha milele. Lakini watu ambao wangelikuwa tayari, basi wangelihamishwa na kwenda mbinguni, wafu wangefufuliwa na kwenda mbinguni, lakini wale ambao watakuwa wamekufa wakimwamini Yesu. Wapendwa, utabiri huu wa kitabu hiki cha Luka 21:25 kinaweza kikatusaidia sana kuongoza kutambua hili somo la leo ambalo linakwenda kutuongoza zaidi kumtambua au kutambua hii ishara inayozungumzwa ni ishara inahusu nini. Asante sana wapendwa. Kitabu cha Luka 21:25 mwandishi anazungumza hivi: tena kutakuwa na ishara katika jua na mwezi na nyota, na katika nchi dhiki ya mataifa, wakishangaa kwa uvumi wa bahari na msukosuko wake. Watu wakivunjika mioyo kwa hofu, kwa kutazama mambo yatakayoupata ulimwengu. Kwa kuwa nguvu za mbinguni zitatikisika. 27. Hapo ndipo watakapomwona Mwana wa Adamu akija katika wingu pamoja na nguvu na utukufu mwingi. 28. Basi mambo hayo yaanzapo kutokea, changamkeni mkaviinue vichwa vyenu, kwa kuwa ukombozi wenu umekaribia. Kitabu cha Luka 21 ni kitabu kinachoonesha ishara nyingi sana kabla ujio wa Yesu. Ishara mojawapo ni kuongezeka kwa maasi ulimwenguni, ni vita katika ulimwengu, lakini kupoa kwa upendo, lakini pia siasa za nchi kudolola, upendo wa wengi kupoa, watu kupenda pesa, lakini majanga, vita, tauni katika nchi. Lakini tukio kabisa ambalo lingeonyesha kwamba Yesu anakuja ni hizi ishara katika jua na mwezi. Mwezi ungelitiwa giza, jua lingelitiwa giza, na mwezi ungelibadilika, usingelitoa mwanga wake, na nyota za mbinguni zingelidondoka, lakini pia tetemeko kubwa la nchi. Sasa hizi ishara ambazo Mwokozi wa ulimwengu alizizungumza na hii ishara ambayo inakwenda kutokea Aprili 8, kuna uhusiano wowote? Hiki ndicho ambacho tunahitaji leo tukitafute na tukijue, ili kusudi watu wasiwe na hofu, watu wajawe na matumaini, na watu wajiandae kwa ajili ya kumlaki Kristo. Sio hofu. Hofu haitatuokoa, lakini maandalizi pekee ndiyo yanaweza kutuokoa kumlaki Yesu anapokuja tena mara ya. Lakini pia Yoeli pia naye aliwahi kuoneshwa kwamba kabla ya ujio wa Yesu kungelitangulia mambo kama haya ambayo Luka ameyazungumza. Sasa leo tutakwenda kuuliza Biblia kuhusiana na habari ya haya mambo ambayo Biblia imeyatabiri, na Biblia haisemi uongo, sababu ni kitabu ambacho kimevuviwa, kitabu ambacho kimeandikwa na waandishi ambayo walivuviwa na uwepo wa Roho Mtakatifu. Yoeli 2 tuanzie ile mstari wa 28, maandiko nasema hivi: hata itakuwa baada ya hayo ya kwamba nitamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili, na wana wenu waume kwa wake watatabiri, wazee wenu wataota ndoto, na vijana wenu wataona maono. Tena juu ya watumishi wenu waume kwa wanawake, katika siku zile nitamimina roho yangu, nami nitaonesha mambo ya ajabu katika mbingu na katika dunia. Damu na moto na minara ya moshi. Jua litageuzwa kuwa giza na mwezi kuwa damu, kabla haijaja hiyo siku ya Bwana iliyo kuu na yenye na itishayo. 32. Na itakuwa ya kwamba mtu awaye yote atakayelitia jina la Bwana ataponywa, kwa kuwa katika mlima Sayuni na katika Yerusalemu watakuwako watu watakaookoka kama Bwana alivyosema, na katika mabaki hao awaitao Bwana.
Hii ni Yoel, na pointi yangu ya msingi ni kwamba kabla ya ishara ambazo Yoel alionyesha kwamba kabla ishara zijatokea, anasema wana na binti wangeliona maono, binti za wanadamu wangeliota ndoto. Kwa hiyo matukio haya hayajaachwa bure, tunahitaji tuende tukatazame katika maandiko na katika roho ya nabii. Je, kuna chochote ambacho Mungu amekionyesha kwa watumwa wake ya kwamba kuna tukio gani ambalo lilikuwa linakuja katika ulimwengu huu? Sababu anasema kwamba maono yangelitokea, watu wangelionyeshwa matukio ambayo yangelikuwa yanaonyesha kwamba Kristo alikuwa anarejea tena mara ya pili. So leo ndicho ambacho tunahitaji kujifunza na muumbaji wetu wapendwa aweze kutuongoza, Aweze kutusaidia tuweze kujua haya mambo, tuweze kufahamu haya mambo. Muumbaji wetu atatusaidia tuweze kuelewa. Na kuna kitu kingine ambacho mpendo nikikupeleka moja kwa moja pia kitabu cha Ufunuo pia kiliwahi kuzungumza haya mambo ya kwamba kabla Yesu hajaja tena mara ya pili kungelikuwa na matukio ambayo yangetangulia ujio wake. Na twende tuone wapendwa, kitabu cha Ufunuo 6:12 mpaka 17. 6:12, maandiko anasema kama ifuatavyo: nami nikaona alipofungua muhuri wa sita, palikuwa na tetemeko kuu la nchi. Matukio yafuatayo: tetemeko la nchi la kwanza, jua likawa jeusi kama gunia la singa. Tukio la tatu, mwezi wote ukawa kama damu. Tukio la nne, na nyota zikaanguka juu ya nchi kama vile mtini upukutishavyo mapooza yake utikiswapo na upepo mwingi. Sasa wapendwa, katika tukio hili tunaona ya kwamba kabla ya Yesu hajaja tena mara ya pili, kuna matukio manne ambayo yangelitangulia ujio wake. Tukio la kwanza tumeliona ni tetemeko, na wapendwa, haya mambo yaliwahi kutukia kabisa. Tetemeko linalozungumzwa hapa lilikuwa ni tetemeko la Lisbon, lilitokea mwaka wa 1755 Novemba 1, na hii tetemeko lilitokea katika maeneo mengi Afrika, Lake Indies, Ulaya. Lilitokea tetemeko la Lisbon. Na tukio la pili, kitabu cha Ufunuo kimezungumza kwamba jua lingelitiwa giza na mwezi usingetoa mwanga wake, mwezi ungebadilika kuwa damu. Kuna tukio kubwa liliwahi kutokea katika ulimwengu huu, Ulaya inafahamu. Tukio lilikuwa linaitwa tukio la usiku wa giza, lilitokea Mei 19, 1780. Ilikuwa ni wakati wa asubuhi, jua lilipokuwa limechomoza likawa giza, na wakati wa usiku mwezi ulichomoza ukiwa kama damu. Tukio hili wapendwa, lipo. Nenda kasome vitabu mbalimbali, historia ya dunia kasome, utakutana na haya matukio. Tukio la nne lilikuwa ni tukio la kuanguka kwa nyota, lilitokea mwaka 1833 Novemba 12 na 13. Kulikuwa na anguko la nyota ambalo halikuwahi wapendwa kufikiriwa, nyota zilidondoka. Inaitwa ni siku ya anguko la vimondo, na katika Clear Sky watu walishuhudia haya matukio yote. Na je, haya matukio yalidhihirisha kwamba Yesu alikuwa anarejea? Sababu matukio haya yametokea mwaka 1800, kuanzia mwaka 1755 na mwaka 1000 mpaka 1833 Yesu hakutokea. Na kiukweli ni kwamba katika miaka hii ndipo mianzo ya mwisho wa dunia ilikuwa inaanza, sababu mwanzo wa mwisho wa dunia umeanza 1778. Swali letu ni kwamba je, tukio hili la kupatwa kwa jua ambalo litatokea mwaka huu Aprili 8 kuna uhusiano wowote na ujio wa Kristo? Swali letu ndiko liko hapo. Je, kuna chochote nabii wa Mungu amezungumza Ellen White? Ndicho ambacho leo wapendwa tunakwenda kukitazama. Muumbaji wetu atusaidie sana. Kwa ambacho mkifahamu watu wa Mungu, mwaka 2017 kulikuwa na tukio kama hili lilitokea Amerika, na tukio hili lilitokea Maeneo au mji unaoitwa Nashville. Na Nashville na pamoja na Nineveh ni miji ambayo iko karibu. Ukitazama mpendwa, katika ramani hapo nimekuonyesha kwamba na tukio hili ambalo linakwenda kutokea Aprili 8 mwaka huu linatokea Nineveh, ambapo kwa kweli ni maeneo yale yale ambapo tukio la 2017 lilitukia. Kuna ukweli gani kuhusu habari ya Nineveh pamoja na Nashville? Je, kuna chochote nabii wa Mungu amezungumza kuhusiana na habari ya kupatwa kwa jua na matukio ambayo yanakwenda kutukia? Ndicho ambacho mpendwa, leo tunahitaji tukitazame, na mwombaji wetu atusaidie sana tunapokwenda kutazama haya mambo. Tuna imani ya kwamba Mungu wetu hatatuacha pasipo majibu. Na wapendwa, kuna mtu mmoja anaitwa Ellen G. White. Ni binti ambaye aliwahi kupokea maono haya katika uzee wake. Kuna maandishi ametuandikia hapa ambayo kwa kweli ameitaja Nashville katika maandishi yake ya kwamba kuna tukio kubwa sana itaipata Nashville. Na je, tukio hili la kupatwa kwa jua ni ishara ya tukio ambalo linakuja Nashville? Ndicho ambacho leo wapendwa, tunahitaji kwenda kukitazama na mwombaji wetu atusaidie sana. Utabiri wa Ellen White ulianza ule mwaka kuhusiana na habari Nashville mwaka wa 1904. Maono yake ni kama yafuatayo. Anasema hivi, hii ni Julai 2, 1904. Nabii wa Mungu alisema hivi, jana usiku, anaeleza alivyokuwa akishuhudia haya matukio Nashville, Tennessee. Na watu wa Mungu, tunazungumza kuhusu habari ya Nashville, Tennessee inapatikana Marekani, North America. Na kwa kweli watu wa Mungu, kiufupi ni kwamba Marekani kama taifa ambalo linatimiza unabii wa Biblia, kuna matukio mengi sana ambayo yatatokea Marekani ambayo yatakuwa yanadhihirisha kwamba uvumilivu wa Mungu kwa taifa la Marekani na ulimwengu mzima utakuwa umekaribia kufikia mwisho, sababu Marekani ndiyo nchi pekee ambapo ujumbe wa malaika watatu umehubiriwa kwa nguvu, ujumbe na ukweli wa Sabato umehubiriwa kwa nguvu. Kwa hiyo hata Mungu anatumia sana Marekani kuonesha watu ya kwamba tumekaribia kufunga historia ya ulimwengu, na siku sio nyingi mapatilizo yataanza kushuka, hasa katika miji mbalimbali ya Amerika. Hata Civil War pia imetabiriwa Amerika. Twende tuone nabii wa Mungu amezungumza nini kuhusu habari ya Nashville, Tennessee. Nasema hivi, hii ni Julai 2, 1904. Jana usiku tukio liliwasilishwa mbele yangu. Aha. Siwezi kamwe kujisikia huru kuficha yote, lakini nitaficha kidogo. Ilionekana kuwa mpira mkubwa wa moto ukishuka juu ya ulimwengu na kuponda nyumba kubwa. Kutoka mahali hadi mahali ilisikika, Bwana amekuja, Bwana amekuja. Wengi hawakuwa tayari kukutana naye, lakini wachache walikuwa wakisema, Bwana asifiwe. Kwa nini unamsifu Bwana? Akauliza wale ambao walikuwa wanawajia uharibifu kwa ghafla. Kwa sababu sasa tunaona kila ambacho tumekuwa tukikitafuta. Ikiwa uliamini kwamba mambo haya yanakuja, kwa nini hukutuambia? Kulikuwa na watu, nabii wa Mungu, kulikuwa na watu ambao baada ya tukio hili walikuwa wanalalamika, na kuna baadhi ya watu walikuwa wanasema kwamba tulijua matukio haya yalikuwa yanakuja katika ulimwengu, na hawa ambao walikuwa wanalalamika wakasema kwamba kama mlijua, kwa nini hamkutuonya? Sasa ni wakati wa kuwaonya watu wa Mungu watambue ya kwamba kabla matukio hayo hayajaja, watambue ya kwamba kuna uangamivu unakuja kwa miji miovu, hasa Nashville, Tennessee. Sikiliza nabii wa Mungu anavyoendelea, anasema kwamba ikiwa uliamini kwamba mambo haya yanakuja, kwa nini hukutuambia? Ilikuwa jibu la kutisha, hatukujua kuhusu mambo haya, mbona umetuacha kwenye ujinga? Na tena na tena umetuona, kwa nini hukutufahamisha na kutuambia juu ya hukumu inayokuja na kwamba imetupasa tumtumikie Mungu tusije kuangamia? Sasa tumepotea. Kitabu cha Ellen White, Ellen G. White Manuscript, ukurasa wa 102.
Nabii wa Mungu aliwahi kuona tukio mipira ya mioto ikidondoka Nashville, Tennessee, na ndipo ambapo kupatwa kwa jua kwa mwaka 2017 kuitukia, na ndipo ambapo mwaka huu, sawa, tukio kubwa, sawa, la kupatwa kwa jua litatukia. Ni maeneo yale yale Nashville, Tennessee pamoja na Nineveh, ni maeneo yale yale. Utatazama ramani hapo, nimkuonyesha mpendwa. Je, kuna kitu Mungu anahitaji akioneshe kwa Nashville, Tennessee na kwa Amerika kwa jumla? Ndiyo, kuna kitu muumbaji anahitaji ulimwengu uonywe, hasa katika Amerika. Haikupita muda, nabii wa Mungu pia Julai hiyo hiyo 3, 1904, tukio hilo hilo alioneshwa tena, na nabii anasema hivi: usiku uliotangulia tukio la kutisha sana lilipita mbele yangu. Niliona mpira mkubwa wa moto ukianguka katikati ya majumba mazuri na kusababisha uharibifu wao wa papo hapo. Nilisikia wengine wakisema, tulijua kwamba hukumu za Mungu zilikuwa zikija duniani, lakini hatukujua zingelikuja hivi karibuni. Wengine wakasema, ulijua, kwa nini basi hukutuambia? Hatukujua. Kila upande nilisikika maneno kama haya yakisemwa. Letters, ukurasa wa 217. Nabii wa Mungu siku hiyo hiyo, siku ya tarehe 3 alionyeshwa tena tukio hilo hilo, na wale wale waliokuwa wakisema kwamba walijua. Waliojua ni watu gani haswa? Linazungumzwa kundi la watu wanaofahamu marejeo ya Yesu, hasa Waadventista wa Sabato. Wana wajibu wa kuwaonya watu kabla hawajachelewa. Waadventista tuna wajibu wa kuonya ulimwengu kabla ulimwengu haujachelewa, sababu miji miovu itaangamizwa, na ndio wakati huu wa kuonya. Na matukio haya ambayo yanaonyesha ya kwamba historia ya ulimwengu inakwenda kufungwa, lazima watu waweze kuelewa ya kwamba siku hizi si za kawaida. Tunahitaji kuwaonya watu na kuandaa kwa ajili ya ujio wa Yesu. Wapendwa, mwaka huo huo Agosti 14, nabii wa Mungu aliletewa utabiri huo huo, tukio hilo hilo la Nashville, Tennessee. Sikiliza anavyozungumza tena nabii wa Mungu. Nilipokuwa Nashville, tukio lilifunguliwa mbele yangu, mpira mkubwa wa moto ulionekana kuanguka kutoka mbinguni na kutoka huko ukatoka miali ya mwanga. Wakati miali hiyo ya nuru ingepiga jengo, jengo hilo lingewaka kama taa. Na kisha nikasikia mtu akisema, nilijua kwamba hili linakuja. Hizi ndizo hukumu za Mungu ambazo nilijua zinakuja. Ulijua, alisema mwingine. Yale yale wapendwa, ulijua jirani yangu, kwa nini hukuniambia kwamba mambo haya yanakuja? Kwa nini hukuwaonya wengine? Ellen White Manuscript, ukurasa wa 154. Tukio hilo hilo la Nashville, Tennessee. Wapendwa, Amos 3:7 inasema Mungu hawezi kutenda jambo lolote pasipo kuwaonesha watumishi wake manabii siri zake. Matukio ambayo yanakwenda kufunga historia ya ulimwengu yameonyeshwa dhahiri kwa watu wa Mungu, na ni wajibu wao kuonya ulimwengu juu ya maangamizo ambayo yanakuja. Yesu anakuja tena mara ya pili. Ishara katika jua na mwezi ziko dhahiri. Matukio haya, hasa tukio hili, ni ishara ya kwamba Amerika inakwenda kupatilizwa na Yesu atakuja tena mara ya pili, sababu ndipo kitovu cha injili ulimwenguni, na hapo hapo ndipo ambapo idadi kubwa ya wengi hawamtafuti Mungu. Kwa hiyo matukio haya nabii wa Mungu alionyeshwa wazi, na kama kuna mtu hamwamini Ellen White, kuna watu wengine ni mara ya kwanza kumsikia, tafuteni vitabu vya Ellen G. White. Kuna vitabu vingi ameandika, kikiwepo kitabu kinaitwa Pambano Kuu au The Great Controversy.
Kikiwepo kitabu kingine kinaitwa Early Writings au maandishi ya awali. Viko vitabu vingi, lakini kitabu pendwa, kasome kitabu cha Pambano Kuu, kasome mambo yaliyoandikwa. Sihubiri dini, lakini ninachokihubiri ni ujio wa Yesu mara ya pili. Mimi ni Mwadventista, lakini ninahitaji pia hata wengine ambao sio Waadventista waweze fahamu ya kwamba ujio wa Yesu karibuni utatukia. Kamsomeni Ellen White, msiende na itikadi za dini, kamsomeni muelewe yale ambayo yameandikwa, na mtajua ya kwamba idadi kubwa ya aliyoyatabiri yametimia na yanakwenda kutimia. Sio hapo tu, Septemba 10 mwaka huo huo 1905, Ellen White kwenye Ellen White manuscript ukurasa wa 198, tukio hilo hilo tena alionyeshwa. Wapendwa, sikiliza anavyozungumza. Bwana atakuja upesi katika mawingu ya mbinguni kwa nguvu na utukufu mwingi. Hukumu zake za kutisha zitakuja juu ya ulimwengu wetu hivi karibuni. Hukumu za nani? Hukumu za kutisha zitakuja. Anahitaji watu wafahamu Ellen White na mimi na sisi wajoli wa Bwana, nikiwepo mimi, hatutoacha kuwaonya watu juu ya hatari inayokuja ulimwenguni, kwamba watu waache dhambi na kumtafuta Mungu, warejee katika maandiko yake matakatifu na sheria zake, amri 10 ikiwepo na amri ya Sabato. Watu waonywe na kujiandaa kwa ajili ya ujio wa Yesu. Je, nasema, je, tunafanya yote tuwezayo kuwaonya wakaaji wa dunia kuhusu mambo haya? Nilipokuwa kusini miezi michache iliyopita, nilipata ndoto ya kuvutia sana. Niliona mpira mkubwa wa moto ukitoka mbinguni na kupiga dunia. Nyumba kubwa ziliteketea na wengi walikuwa wakitazama kwa dhiki kubwa. Mtu fulani alisema, nilijua kwamba hii inakuja. Nilijua kwamba hukumu za Mungu zingeanguka hivi karibuni. Ulijua kwa kuwa mambo haya yanakuja, alisema mwingine. Yale yale, wapendwa. Kwa nini hukutuambia? Kwa nini hukutuonya na kutuonyesha unabii ili nasi tujue? Ellen White Manuscript ukurasa wa 158, ile 1905. Pendwa, haya ndiyo mambo ambayo yanavuta usikivu sana wakati huu wa kufunga historia ya ulimwengu. Wakati Nuhu anahubiri watu kuhusu habari ya ujio wa Yesu, walidharau, kuhusu habari ya maangamizi Yerusalemu, maangamizi. Wakati Nuhu anawaonya watu kuhusu habari ya gharika, watu hawakujali. Na hata wakati wa Lutu alipokuwa anaonya watu kuhusu habari ya Sodoma na Gomora kuangamizwa kwake, hawakujali. Na ndivyo inavyokwenda kutukia wakati huu wa mwisho. Wajumbe wa Mungu wanapotoa maonyo haya na kuandaa watu kwa ajili ya ujio wa Yesu, wengi wao wanageuka na kusema ni uzushi, conspiracy theory. Haya, endeleeni na kusema kuwa ni uzushi, lakini huu ndio ukweli ambao utawaweka watu huru na kuandaa kwa ajili ya ujio wa Yesu. Mungu wetu wapendwa, tusaidie sana, sababu wakati uliopo sio wakati wa kawaida, ni wakati wa kufunga historia ya ulimwengu. Ellen White pia mwaka huo huo Julai 5, 1904 alionyeshwa njozi hiyo hiyo. Sikiliza mpendwa, nasema kulikuwa na tukio lililowasilishwa kwangu. Ilikuwa siku kabla ya Sabato. Hapo ndipo tukio hilo lilipowasilishwa. Nikachungulia dirishani na kulikuwa na mpira mkubwa wa moto uliotoka mbinguni ukianguka pale walipokuwa wakirusha majengo yenye nguzo, hasa nguzo zikaletwa kwangu. Na ilionekana kana kwamba mpira ulikuja moja kwa moja kwenye jengo hili na kuliponda, na wakaona kwamba lilikuwa linatoka nje, likitoka nje, likiongezeka na wakaanza kulia na kuomboleza na kuomboleza na kukunja mikono yao. Na nikafikiri baadhi ya watu wetu walisimama pale wakisema, vyema, ndivyo tu tumekuwa tukitarajia.
Ni kile ambacho tumekuwa tukizungumza, ni kile ambacho tumekuwa tukizungumza. Ulijua? Mmoja aliuliza. Walisema watu hao, ulijua na haujawahi kutuambia juu yake? Nilifikiri kulikuwa na uchungu usoni mwao, uchungu mwingi katika sura zao. Ellen White Manuscript ya ukurasa wa 152. Ellen White, njozi ile ile ya Nashville, Tennessee alioneshwa, na ni lazima tutambue ya kwamba maangamizo Amerika yanakuja, hasa midi miovu ikiwepo Nashville, Tennessee. Hatujui wakati gani, lakini ndivyo nabii alivyoona na kutabiri. Januari 21, 1905, nabii wa Mungu aliletewa njozi kama hiyo tena. Sikiliza mpendwa, njozi hizi tusije tukazisahau. Mtafuteni Ellen White kwa ambao sio Waadventista, msome vitabu vya Ellen White muone binti aliyevuviwa aliyeandika mambo mengi kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Sikiliza mpendwa, anasema kwamba nilipokuwa Nashville, nilikuwa nikizungumza na watu, na katika majira ya usiku kulikuwa na mpira mkubwa wa moto ambao ulikuja moja kwa moja kutoka mbinguni na kukaa Nashville. Kulikuwa na miali ya moto inayotoka kama mishale kutoka kwa mpira huo. Nyumba zilikuwa zikiteketea, nyumba zilikuwa zikiyumba na kuanguka. Baadhi ya watu wetu walikuwa wamesimama pale. Ni kama tulivyotazamia, walisema, tulitarajia haya. Wengi walikuwa wakikunja mikono yao kwa uchungu na kumlilia Mungu awahurumie. Mlijua, walisema, mlijua ya kuwa hili linakuja na hamkusema neno la kutuonya. Walionekana kana kwamba wangewalalua vipande vipande, wakifikiri kwamba hawakuwa wamewahi kuambia au kuwapa onyo lolote kidogo, hata kidogo. Ellen White Manuscript ukurasa wa 1888. Haya ndiyo ambayo yanakwenda kutukia kwa watu ambao hawatachukua nafasi kumtafuta Yesu wakati huu. Wakati hauko mbali ambapo Amerika itaangamizwa, Amerika itageuzwa chini juu. Na kabla ya hayo tuliambiwa kwamba pia kutakuwa na civil war Amerika. Kwa nini Amerika? Amerika wapendwa, ndiyo sehemu ambapo ukweli wa Sabato umehubiriwa kwa wingi. Amerika ndipo ambapo ilikuwa ni sehemu ambayo watu wa Mungu wakati wa ile dhiki kuu walikimbilia wakapata pumziko pale Amerika. Kwa hiyo Amerika imekuwa ni sehemu ambapo ukweli mwingi umehubiriwa na idadi kubwa ya wengi ukweli huwa ameusikia. Kwa hiyo ndipo ambapo Mungu anapoanzia kutoa ishara za ujio wake. Ni lazima wapendwa tuwe wanyenyekevu sana, tutambue haya. Kwa tukio la Aprili 8 ambalo kabisa 2017 tukio kama lilitokea Nashville, na hapo hapo Nineveh limetukia tena, linakwenda kutukia tena. Ni ishara wapendwa ya kwamba kuna maangamizi, kuna mambo yatakwenda kuipata Amerika kabla Yesu kuja. Hata tunafahamu ya kwamba hata sheria ya Jumapili itaanzia Marekani. Kwa hiyo hizi ni ishara ya kwamba Yesu, ukomo uvumilivu wa Yesu kwa Amerika na hata kwa ulimwengu pia uko karibu. Haya ndiyo ambayo watu wazima waonywe kabla hawajaanza kulalamika kwamba hawakuonywa. Na kama tusikie haya maonyo wapendwa, hakuna sauti ya pili itakuja kuwaonya watu. Ni lazima tusikie haya maonyo na kumtafuta sana Mungu. Na nabii wa Mungu Ellen White pia ameonya kuhusu habari ya Civil War America. Na hii inakuja wapendwa, Amerika kabla ya Sunday Law ni Civil War, vita vya wenyewe kwa wenyewe na maangamizi ya Amerika. Haya yote nabii wa Mungu ameyaona. Sikiliza anavyozungumza Manuscript Releases ukurasa wa 114 ile 1899, anasema hivi: katika India, Uchina, Urusi na miji ya Amerika, maelfu ya wanaume na wanawake wanakufa kwa njaa.
Wote wanaume wenye pesa, kwa sababu wana nguvu, wanadhibiti soko, wananunua kwa viwango vya chini, wote wanaweza kupata na kisha kuuza kwa bei iliyoongezeka sana. Hii ina maana njaa kwa tabaka maskini na itasababisha vita vya wenyewe kwa wenyewe. Kutakuwa na wakati wa taabu ambao hujawahi kutokea tangu kuwepo kwa taifa. Na wakati huo Mikaeli atasimama, jemedari mkuu asimamaye upande wa wana watu wako. Na wakati huo watu wako wataokolewa, kila mtu atakayeonekana ameandikwa katika kitabu. Wengi watajitakasa na kufanywa weupe na kustahilishwa, bali waovu wataetenda mabaya, wala hapana hata mmoja waovu atakayeelewa, bali wenye hekima wataelewa. Kwa hiyo hata wakati ambao huu tunahubiri ujumbe, wachache ndio wataelewa, na wachache, watu wa Mungu, jiponyeni nafsi. Wachache mnaoelewa, jiponyeni nafsi. Ni wakati wa kumtafuta Mungu, si kutafuta anasa za ulimwengu. Sio wakati wa kawaida, ni wakati wa kumtafuta Mungu, sababu maangamizi katika ulimwengu huu yanakuja siku sio nyingi. Ni lazima tujiandae kwa ajili ya ujio wa Yesu ambao hauchukui muda mrefu. Amerika inasimama kama nchi ambayo dalili ya kufungwa kwa historia ya ulimwengu zitaonekana waziwazi, na watu ni lazima wajiandae. Wanapoona maangamizi katika miji hii, ni lazima wajiandae kwa ajili ya kumlaki Yesu anapokuja hivi karibuni. Sikiliza mpendwa, kitabu cha PK ukurasa wa 278, nabii anasema hivi: tunasimama mlangoni mwa hatari ya vizazi vyote. Kwa mfuatano wa haraka hukumu za Mungu zinakuja moja baada nyingine, moto na mafuriko na tetemeko la nchi pamoja na vita na umwagaji wa damu. Hatupaswi kushangazwa wakati huo na matukio makuu ya kukata maneno, maana malaika wa rehema hawezi kuendelea kwa muda mwingi zaidi kuwakinga wale wasiotaka kutubu. Kwa malaika wa rehema hawezi kuendelea kuwakinga wale wasiotubu. Maangamizi yanakuja katika ulimwengu. Sikiliza nabii anaishia hapo. PK ukurasa wa 626 anasema kwamba Wakristo wangekuwa wanajiandaa, Wakristo bila kubagua dini, Wakristo wangelikuwa wanajiandaa kwa kile kitachoupata ulimwengu huu hivi karibuni. Idadi kubwa wa Kristo tumedanganywa na manabii wa uongo. Tunakwenda kutafuta pesa na mali kwa manabii wa uongo pasipo kumtafuta Mungu. Huu ni mtego. Silaha ya shetani ni pesa. Jamani, Wakristo wote ulimwenguni ni lazima tutambue kuwa Yesu wa mbinguni anachohitaji ni kwamba tutafute kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote tutazidishiwa. Badala ya kutafuta nguvu za giza kwa hawa manabii wa uongo tuweze kupata utajiri, ingelipaswa tujiandae. Sikiliza anavyosema nabii wa Mungu. Na maandalizi hayo yangefanywa kwa njia ya kujifunza neno la Mungu kwa bidii na kujitahidi kuyafanya maisha yao kupatana na amri zake. Hiki ndicho ambacho kinatakiwa. Mungu anataka pawepo na uamsho na matengenezo. Prophet King ukurasa wa 626 ndicho ambacho Mungu anakihitaji, yaani pawepo na uamsho na matengenezo. Watu wajifunze sana maandiko matakatifu na wadumu kutii kweli ambazo Mungu amezionyesha. Hicho ndicho ambacho kinaweza kutusaidia sisi wapendwa, na sio kitu kingine. Sio kwenda kwa nabii wa uongo kutafuta utajiri, pesa. Pesa na magari tutaviacha hapa. Cha msingi tutafute wokovu wa roho zetu, roho za familia zetu, roho za watoto wetu, roho za ndugu zetu. Hiyo ndiyo priority ya kwanza ya Mungu katika ulimwengu huu unaokwenda kuangamia. Wapendwa, ndicho hicho ambacho Mungu anakihitaji sana na si kingine. Lakini pia Fundamental of Christian Education ya ukurasa wa 336 anasema hivi nabii, jitihada kubwa zingefanyika kuweka somo hili mbele ya watu. Somo gani?
Somo la ujio wa Yesu lingetakiwa liwekwe, wachungaji waache kuhubiri utajiri, waweke somo la ujio wa Yesu mbele ya watu. Ndilo somo ambalo linawaandaa watu kukutana na Kristo. Ishara ni dhahiri kwamba anakuja tena mara ya pili. Masomo ya ujio wake inatakiwa yawekwe kwa watu kuliko masomo ya watu kuambia watafute pesa, mali. Mali zitatafutwa sababu Mungu ametupa kufanya kazi, zitatafutwa, lakini isiwe priority, tukaacha roho zetu ziangamie. Nasema ukweli huu wa kutisha unapaswa kuwekwa sio tu mbele ya watu walimwengu huu, bali pia mbele ya makanisa yetu, ya kwamba siku ya Bwana imekuja ghafla. Wapendwa, siku ya Bwana inakuja ghafla bila kutazamia. Onyo la kutisha la unabii huu ni kwa kila mtu, asiwepo hata mmoja anayejisikia kuwa yu salama mbali na hatari yake na hatari ile ya kugutushwa. Tafasiri ya unabii ya mtu awaye yote isiwanyang'anye uhakika ya kujua matukio ambayo yanaonesha kwamba tukio hili kuu limekaribia sana. Tafasiri ya mtu yoyote ile, wapendwa, isije ikatuondoa kwenye maana hii ya kwamba Yesu anakuja tena. Yesu anakuja tena mara ya pili. Sikiliza wapendwa, Ufunuo 6, nabii wa Mungu anazungumza kwamba Yohana 6:14 anasema kwamba wakati Yesu atakapokuwa anakuja tena mara ya pili, wale ambao watakutwa hawajajiandaa watalia na kuiambia miamba iwaangukie. Sasa huu ndio wakati wa kumtafuta Mungu. Kabla ya kuanza kulia, hatukuelewa, hatukuambiwa, hatukuelewa. Huu ndio wakati wa kuelewa, Wakristo wote pasipo kubagua dini yoyote. Ni wakati wa kumtafuta Mungu maadamu anapatikana. Sikiliza anavyozungumza Ufunuo 6:14. Mbingu zikaondolewa kama kurasa ulivyoondoshwa, ulivyokunjwa, na kila mlima na kisiwa kikahamishwa kutoka mahali pake. Na wafalme wa dunia na wakuu na majemedali na matajiri na wenye nguvu na kila mtumwa na muungwana wakajificha katika pango na nchi ya miamba ya milima, wakiambia milima na miamba, tuangukieni, tustilini mbele ya uso wake yeye aketie juu ya kiti cha enzi na hasira ya mwana kondoo. Kwa maana siku iliyo kuu ya hasira yao imekuja, naye ni nani awezaye kusimama? Siku ya Bwana inakuja, ni nani atakayeweza kusimama? Hakutakuwa na tajiri wala uungwana. Kama wewe hukutii maagizo ya Mungu, utajiri wako hautakuokoa, uungwana wako hautakuokoa. Chochote, haki ya Yesu pekee inaweza kukuokoa, na huu ndio wakati wa kumtafuta Yesu, maana anapatikana. Wapendwa, tukio hili la Aprili 8 ni dalili kubwa sana ya kwamba Kristo anakuja tena. Asije mtu yeyote akawatoa kwenye unabii huu, maana tumesoma roho ya unabii, tumesoma maandiko. Hizi ni ishara za ujio wa Yesu mara ya pili, na sio uongo wapendwa, ni ishara za ujio wa Yesu mara ya pili, ni ishara ya ujio wa Yesu. Alisema kwamba kabla hajarejea kutakuwa na ishara katika jua, nyota na mwezi. Na hizi tu ni mwanzo, hizo ishara. Ziko ishara nyingine zitatukia. Matetemeko tumekuwa tukiyaona, hizo ni ishara za ujio wa Yesu mara ya pili. Asante mpendwa kwa kusikiliza somo hili. Muumbaji wangu aweze kukubariki sana. Lakini tusiwe wasikilizaji tu wapendwa, na tusitende haya mambo, ni lazima pia tujiandae kwa ajili ya ujio wa Yesu. Ishara hizi ambazo zimekuwa zikionekana zituamshe, tujiandae kwa ajili ya Yesu ambao uchukue muda mrefu. Tusije kuwa watu wa kuiambia miamba na milima ituangukie, tustiri mbele ya Kristo. Yesu aliyekufa uchi wa mnyama akiwa kama mwanakondoo, atakapokuwa anakuja mara ya pili anakuja kama mfalme tena.
Na wote ambao hawajaungama dhambi na kumkabidhi yeye maisha yao hawatopata msamaha.
Piga mbiu tangazeni habari ya ukombozi, ya mponya wa upendo, nayo nguvu ya samaha yuaja.
Yesu hataona tena msamaha, sababu wakati wa rehema ulipuuzwa, na huu ndio wakati wa rehema. Huu ndio wakati wa kumtafuta Mungu maadamu anapatikana. Tafuteni Mungu maadamu anapatikana. Mungu wetu wapendwa, atubariki sana.
Yesu Mfalme yuaja mwenye fahari, Yesu yuaja enzini, karibu.
Tuendelee kujiandaa na kuandaa wengine kwa ajili ya ujio wa Yesu ambao hauchukui muda mrefu. Maranatha wapendwa, Yesu anakuja tena mara ya pili. Tutaonana tena baadaye panapo majaliwa.
Yesu uje.
Asante.
Mataifa yapotea, nchi zajaa uchungu, Kristo